Ulishawahi kumsaidia mtu ukagundua watu wanapenda matatizo yao kuliko kawaida? Kila solution unayotamani kumpa pupa anakuja na excuse. Anapenda matatizo yake, huwezi kumsaidia. Huwezi kumsaidia. Najua unajua vizuri ninayemwongelea. Hawa ni watu ambao uko nao kila siku. Hawa ni watu ambao wata drain energy yako ulionayo. Hawa watu kitu wanachokitaka, hawataki solution ya matatizo walionayo, wanataka kuonewa huruma. Unaweza kuambia solution ni hii, wao wako radhi ufike uambie jamani, pole, okay, kiasi kidogo hichi hapa cha kukufariji jamani. Hawako tayari kusema okay, solution hii, changamoto hii naitaka niitoe moja kwa moja, sitaki pole, sitaki unipe cha kupole, nifanye nini kuweza kutoa changamoto hii ili niweze kupata solution. They are not ready, hata ufanyeje. Sasa hii ogopa zaidi pale ambapo unataka kuanza biashara ama kuanzisha kampuni, alafu watu unaotaka kwenda kushirikiana nao kwenye hiyo kampuni ama project ni watu wa hivi. Watu hao watakufanya usahau kabisa kufikia ndoto zako. Kwa mfano, nataka kusajili kampuni. Okay, nimegundua marafiki zangu fulani wanaweza kufanya 1 2 3. Nikiwaleta kwenye hii idea yangu watanisaidia 1 2 3. Sasa inabidi niwashirikishe ili tusajili kampuni kwa pamoja. Alafu tukishasajili kampuni moja kwa pamoja, tufanye 1 2 3 4 5. Then tutapata matokeo 1 2 3. Ngoja nikuhakikishie, hiyo kampuni hutosajili wala hiyo biashara hautofanya. Ndoto zako zitakufa, dream zako zitaisha, vision yako itakatika kwa sababu tu unategemea watu wengine. Solution ni nini? Na wewe kwako mwenyewe. Sasa ili na wewe usiwe kama wao kwamba oh, nimekosa kwa watu wao, kwa hiyo ni ngumu kusajili kampuni. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Kampuni unaweza kuisajili wewe mwenyewe vizuri na ukaingia sokoni na ukatafuta timu nyingine, na kwa sababu wao wamegoma kusajili kampuni, wao wanahitaji tu kupata hela na kumaliza, hawahitaji ku take risk wala kusimama kama kampuni. Take risk wewe, sajili kampuni, ingia sokoni, wao watumie kama timu, kama wakipenda. Wasipopenda, tafuta timu nyingine, anza kuijenga taratibu, kampuni yako itasimama na itafanya vizuri sokoni, wakati wao wako pale pale wameganda kwenye excuse zao. Mtu mwenye excuse unaweza ukampiga hata na mwiko asistuke kwamba hii ni excuse. Mtu mwenye sababu ni sababu tu. Kama uko hapo unasubiria watu waje wakukubalie idea yako ulionao ndio mkuwe pamoja, ndio msajili kampuni, sahau kupata matokeo. Kwa sababu gani? Watu wana excuse miaka yao yote, leo, kesho, kesho kutwa wana excuse vile vile. Yaani ni excuse juu ya excuse. Nini cha kufanya? Kuwa mwanaume, au kama ni msichana, kuwa sio mtoto tena wewe, kuwa mkubwa, especially wanaume. Nyanyuka kuwa mwanaume. Njoo piga simu kwenye caption yangu hapo kuna namba ya simu, piga hiyo namba, book appointment, kaa chini na mimi, jifunze namna gani ya kuweza kusajili kampuni yako, kuendesha kampuni yako, kusimamia kampuni yako, sajili kampuni yako, anzisha biashara yako, ingia sokoni, fanya. Kama uko nje ya nchi, hiyo namba ipo WhatsApp. Uko East Africa ama uko US, UK, piga simu kwa WhatsApp, hiyo namba iko WhatsApp. Piga simu, timu yangu itapokea, tutakusikiliza, tutakushauri sasa hivi usajili kampuni ya majina ya biashara, tutakusaidia kusajili. Ukishamaliza kusajili, then ingia sokoni na kuhakikishia hao watu ambao walijifanya nakupa excuse, kampuni yako itafanya vizuri sokoni, wao watakuwa bado na excuse. Ah, niliona kwa kweli, bado sijapenda. Unapenda, unasubiri upende. Mambo dunia yanakwenda speed, unasubiri upende. Na kama wewe ni mtu huyu unatamani kusajili jina biashara kwa haraka zaidi, tukufikie. Kama kwa Instagram, comment neno usajili hapo chini, tutakufikia moja kwa moja Instagram, tutakusaidia kusajili kampuni yako na utaweza kusajili kampuni yako na utaachana na hao watu wanaokupotezea muda na kupoteza energy yako na kuua dream ulionayo, kwa sababu hawako tayari kupata msaada, wako tayari kuonewa huruma.